Alimamu Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema katika haya masala ya kuhusu watu kukufurishana, anasema rahmatullahi alayhi, thumma i'lam anna ahla alqiblati kullahum mu'minahum wa fasiqahum wa sunniyahum wa mubtadi'ahum siwa as-sahaba lam yujmi'u ala muslimin biannahu sa'idun najin wa lam yujmi'u ala muslimin biannahu shaqiyyun halik. Kisha fahamu kwamba watu wote wa kibla Waislamu, muumini miongoni mwao na muovu miongoni mwao, na mtu wa sunna miongoni mwao na mtu wa bid'a miongoni mwao, licha ya maswahaba tu watoe maswahaba, hawajawahi kukusanyika kwa Muislamu kama huyu amefaulu, isipokuwa maswahaba. Maswahaba wamekusanyika wakasema fulani amefaulu. Baada ya maswahaba wengine wote ni matatizo. Hautakosa watu wanampinga mtu ambaye waziwazi kama ni mtu salama, wanampinga. Hautakosa watu baada ya maswahaba wanamsapoti mtu muovu. Fahadha sidiqu fardu lumma qad alimta tafarruqahum fihi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya maswahaba walikuja watu wakamweka dosari, mtu ambaye maswahaba wote walikusanyika wakakubaliana kama huyu kwa Allah kafaulu na ni mtu wa peponi, hatuna shaka. Lakini wakaja watu baada ya maswahaba wengine wakawa na shaka, Abu Bakar hatumkubali. Wakadhalika Umar, Umar pia baada ya maswahaba. Yani hapa kwenye kifua changu niko na vitu ningevisema katika hii point, lakini wakati uniruhusu. Wakadhalika Uthman, Uthman ndio sisemi. Wakadhalika Ali, Ali ndio sisemi. Wakadhalika Ibn Zubair, wakadhalika Al-Hajjaj, Hajjaj yule katili pia. Kuna watu wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni kidume. Na huu wakati wa leo wako watu wanamkusanyikia mtu ambaye uovu wake unajulikana, wanasema huyu ndio wa kwetu. Islamu wallahi. Tazamani hizi vita ambazo zinatokea kwa hivi sasa. Wewe hujaona Waislamu wako upande wa Mashia Iran, wanasema hawa ndio wanapigania Uislamu bana, hawa wengine vibaraka tu bana. Wakadhalika Al-Ma'mun, yule jamaa alikuwa wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal kachukua vitabu vya wazungu falsafa akavitarjuma akaviweka kwenye Kiarabu, Waislamu wakapotea, bid'a zimeingia kwenye Uislamu kupitia njia za ujamaa. Lakini wako watu wanamsifu, wanasema huyu ni kidume, alizidisha elimu kwenye Uislamu, kuchukua vitabu vya wazungu kuviweka kwenye Kiarabu, wakapotea watu wengi, masala ya falsafa yakaingia katika Uislamu. Huyu mtu ana balaa mpaka Imam Ibn Taymiyyah aliwahi kusema Allah atamlipa balaa ameingiza kwenye Uislamu. Yeye anakuwa anaitakidi kwamba lazima vitabu vya wazungu tuvilete kwenye ulimwengu wa Kiislamu ili Uislamu usonge mbele. Kumbe akaleta balaa kubwa, lakini pako watu wanamheshimu, wanamkubali, wanasema huyu ni dume. Wakadhalika Bishri al-Marisi, yule kichwa cha bid'a Bishri al-Marisi, kuna watu wanamkubali. Wakadhalika Ahmad ibn Hanbal, Ahmad bin Hanbal kuna watu wanamkataa. Washafi'i, Shafi kuna watu hawamkubali katika Uislamu. Wal-Bukhari, usidhani tukasema makafiri Waislamu ni Bukhari. Kuna watu walimbidiisha Nasai, Imam Nasai. Wa halumma jarra min al-a'yani fi al-khairi wash-sharri ila yawmika hadha. Taja utakaowataka watu ambao wametumia kheri kweli kweli wakasaidia Uislamu, wako watu wanatia dosari. Taja utakaowataka watu ambao walileta shari kwenye Uislamu kweli kweli, wako watu wanawakubali. Baada ya maswahaba watu wako na miono tofauti. Eti wewe shehe wangu hapo unataka watu wakuseme vizuri, tena umekasirika kweli kusikia walikuletea habari watu walikusema vibaya, unakataa kumsemesha fulani na sintoingia kwenye nyumba yake na sintomsemesha. Hasira za nini wewe? Shekhe, unastahili uwe na roho zaidi ya roho 10. Ikiuliwa moja huko na nyingine, shekhe, inabidi uwe na roho 50. Shekhe, kama hauna roho 50 usiingii katika huyu mlango, sio maidani yako, sio uwanja wako shekhe. Shekhe akikusema tu kidogo ushalipuka. Sio nafasi yako hii. Hii nafasi ya watu wenye wako na roho 50, roho 80, wakimsema na tabasamu. Si ndio Allah amesema kwenye Qur'an? Akasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata nnasi ka'adhabillah. Kuna watu wanasema sisi tumemwamini Allah. Watu tafsiri wanasema maduati, aya inakusudia maduati. Wanasema sisi tunalingania watu kwa Allah, lakini wakimuudhi anajalia fitna za watu kana kwamba ni adhabu za Allah. Mimi nashangaga tu wale mashekhe wale ulama wakubwa wakubwa na nchi yao ya Saudia, gisi ulimwengu wote uliwakusanyikia kuwasema vibaya kana kwamba hawapo. Si makafiri wanapiga nchi vita, si Waislamu wasiojielewa na wengine wako na bid'a wanapiga nchi vita, lakini wale mashekhe wakubwa wakubwa kama Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Abdurrahman Sudais na wengineo wala hawajibu kana kwamba wasikie. Wanasikia. Ingia kwenye mitandao uone jinsi wanavyowachafua, mpaka inakuwa watu wanaandaa hata ka video wanamtengenezea Abdurrahman Sudais khutba ambayo si yeye ameisema. Ukisikia tu unajua Kiarabu, wanamtengenezea ni uongo. Hakuna mtu ambaye watu wote watakusanyika wanampenda. Fama min imamin kamilin fil khairi illa wa thamma unasun min jahalati almuslimin wa mubtadi'ihim yadhumunahu wa yahutuna alayhi. Hakuna imamu yoyote amekamilika kwenye kheri isipokuwa utakutana wajinga katika Uislamu. Hawakosi wajinga katika Waislamu na watu wa bid'a watamtia dosari na watamshusha vyeo.